Masagara bwana, mbona basi game?
Game gani?
Kwani nini na Brentford?
Game imeisha first half na ni hivyo. Manchester United kupunguza tu maringo kidogo. Utamoya mate. Manchester kuna utamu. Sasa Bruno Fernandes assist imeingia namba 19. Ndio ile ana break first half. Jamani ni mbaya sasa hii. Casemiro kichwa kama mkuki. Benjamin Sesko ameweka yake bwana. Umeona kichwa za kichanga mtu hivyo. Sasa nataka kuona watu sasa hii. Nataka kuona watu hivi. Bwana tupewe Liverpool bwana. Tupewe Liverpool sasa hii. Manchester imeiva. Mafans wa Arsenal wadhani AI. Mafans wa Chelsea wadhani AI. Bwana hii Manchester ona nani? Hii Manchester United. Bwana inataka mafans wakuwe wengi zaidi. Juu utamu itatuiwa. Casemiro na kichwa kila siku. Baba Bruno Fernandes na maassist daily. Hapana. Hii kama kuna kuja second half. Hakuna kazi ya second half.
Msema utamwea mate na nini?
Hapo utamuoa mate na nini baya?
Halo Masagara. Si unitafutie namba ya Bruno anisaidie kutafuta bibi. Sinasikia siku hizi ana assist watu. Kila game yeye ana assist. Si unisaidie nitafutie bibi. Nimeshindwa kupata bibi. Ai, nisaidie hapo, nisaidie namba ya Bruno bwana. Alafu si uniwekee ninio, si uniwekee katao hapo. Ati Bruno pia atani assist hiyo. Sasa si uniepee namba bwana. Ai, si unipe namba ya Bruno. Mbona unaniweka? Wewe ndio unaniweka bwana. Hebu kata simu niitumie hiyo namba. Sawa sawa. Unatuma tu sahihi. Okay.
Shida! Umekaza? Eh? Wewe Arsenal umekaza? Wewe Chelsea najua umekaza. Umetoka kukazia Man U. Ipigwe na Brentford. Najua umetoka kukaza. Lakini Man U imeshinda. Mbona imeperform? Manchester ndio timu saizi kali Premier League. This year ni timu imeperform ni Manchester United. Hakuna timu nyingine kali kama si Manchester United. Hao walikuwa kule 10 hawa. Kobbie Mainoo midfield ameshika hapo. Bruno Fernandes with an assist. Ai! This Manchester United is crazy. Maguire ni headers tu. Ai! Na bado hatujaweka Cunha. Cunha hajaingia. Umekaza kabisa tu uko tu hapo na kaza Manchester isimalize top 5. Tutamaliza top 5. Next season Champions League ni yetu. Anyway, kama uko Eldoret baridi imekuwa kali unaweza mvua ni mingi Eldoret, unaweza pata mtu huko kweli.
Tunajua mliwini 2-1 lakini muache mdomo, muache mdomo bana, mutoe majezi, muache ujinga bana, si mutoe majezi bana. Muache midomo. Yaani mnamaliza 2 months. Imagine, mnamaliza 2 months alafu mna win 2-1. 2-1 bila clean sheet. Muache ufara bana. Sisi kama mafans wa Arsenal si mnajua, sisi kama Arsenal vile tunafinyanga matimu bana. Lazima tuende na clean sheet. Si mnaona mliwini 2-1 lakini si muache midomo walai watu wa Manchester United. Muache umama, muache midomo, mutoe jezi, murelax. Sawa? Arsenal the best.
Bwana tuliwaambia Carrick is on a mission. Carrick kama hujaonja ya Carrick utakufa vibaya watu wangu. Uliza kila timu sahihi. Ukipatwa na Carrick ni kumalizwa shingo. Sahihi ni mbaya. Carrick anapiga watu back to back. Chelsea wamekula yao juzi. Tena Brentford hata hawajasahau. Ati inaitwa Monday Night Football. Monday Night Football on a special day. Siku yenye kila mtu ametulia. Umetoka job, umekula vizuri, umerelax, watoto wamelala, wazee wazima ndio wameweka
Manchester United kama umetuita Barcelona, shida shida. Kichwa, Casemiro ameweka kichwa. Yaani mpira umeona gameplay from Bruno Fernandes to Maguire to Casemiro. Umeona vile mpira imechezwa? Next season tunasumbua. 1-0. Guys, next season mchunguze Manchester vizuri sana. Hii Manchester inacheza almost bao tatu, almost 3 goals. Like yani tume miss chances ilifai kuwa 3 goals. Hey! Next season walai mjipange. Next season ni Manchester United. Ai, kama Arsenal hamchukui ligi next season ndio si yenyu. Nikai mchukue this season Arsenal, next season ya Man U.
Anaitwa Casemiro, the godfather of midfield. Bwana huyu bwana tuongeze one year, one more year. Kichwa kama mkuki. Na mnajua vizuri mtindo ni ule ule tu. Tukiwin first half ni hivyo. Hii imeisha hivyo. Ile Monday Night Football. Manchester United wanacheza siku yao special. Na tukaua serikali, serikali imenyamaza tu. Bruno Fernandes akaweka assist yake ndio ile. Akina Mbeumo hajaweka bao. Hao watu watalia jamani. Maguire is back. Assist for assist. Timu ni mbaya sahihi.
Leo tunaua Bruno with the assist. Shida. Bruno with the assist. Brentford nini? Sesko with the goal. Leo tunaua maadui. This is Manchester United. Come on, Vamos United. Manchester.
Kelele!
3 points. 3 points.
Anaitwa Sesko, anaitwa Sesko, lazima score. Hawa ni Manchester mwenye tupaa umeweka point 3. Hii tulikuwa tumeamua lazima tu win. Bruno assist ya ngapi? 19. 19, nani kama Bruno?
Imagine watu wa Arsenal ni saa 5 bana, badala walale, wamekuja karibu, wamekuja kukaza. Are you insane? Hawa imagine saa 5 badala walale, wamekuja kukazia Man U. Watu wa Arsenal 3 point, tuko na 1 2 3 kwa mfuko. Mfuko kama kawaida, timu ni moja, Carrick Ball GGMU.
Hiyo ni full time. Manchester United 2 Brentford 1. Yaani nilifanya vitu vya fasta juu nilikuwa nisha predict game. Brentford walikuwa ndio wachape Manchester United 2-1. Kwani kumeenda aje? Anyway, mmeponea. Man U mmeponea. Hii game ilikuwa mchapwe. Man U kitu nawaambia, tusikutane na nyi pale Old Trafford. Sisi kama Liverpool tunakuja on 3rd of May, tunawakujia Man U. Itakaa mbaya pale Old Trafford, ni sisi na nyinyi, itakaa mbaya. Hatutambui ni wapi, tutachinja, tutaua, tutachinja, tutaua. Sisi sio Brentford manze, tuharakishiwe hii Manchester United, hata kama ni sahihi tupewe, ni mbaya.
Sasa hivi Manchester United kwa nilikwambia, kuamka ni mimi kushinda kukaa.
Yes. Yes.
Ukiingia game lazima uamke.
Yes.
Football ni tamu wa mtu akifunga.
Yes.
Mambo na 0-0 tuliachia Chelsea na labda Arsenal na labda timu zingine ndio toka 0-0.
Yes. Yes. Yes.
Sikumbuki na sana kutoka 0-0 kwa timu.
Yes.
Ni kuamuka kila game, ni kuamuka.
Kwani wewe ni Carrick Ball?
Wacha kujiuliza swali.
Kwani wewe ni Carrick Ball?
Jibu swali.
Wewe ni Carrick Ball.
Jibu swali.
Arsenal ni next season, si sahi. Sahi. Ukisikia sahi. Kwani wewe ni Carrick Ball?
Jiulize swali.
Kwani wewe ni Carrick Ball?
Jibu swali.
Wewe ni Carrick Ball.
Jibu swali.
According to Leundis Law section 136, okay, hii game ya leo Manchester United versus Brighton, I was hoping that hii game itakuwa end to end. Unaget both team wata attack na which I saw it at first half, niliona walikuwa na attack, second half I've seen it, but I think I felt like Brentford is a team zenye inapiga counter sana, inapenda counter. Pia Manchester ni team inapenda counter, but at that moment after Manchester United walifunga bao moja, niliona kuwa Brentford walipossess ball sana, walikuwa na pass hizo mapasses sana, but they did not hawakuwa wanapeleka ball mbele directly as Manchester did. Na uzuri Manchester United wali notice that weakness, eh? They started to move that ball faster faster. Sa baada ya Brentford kupiga those counter, nini, piga counter, it was all about Manchester United trying to put counters. Now I felt like Manchester United, they noticed what Brentford are up to for. Hence wakakuwa wanapiga counter, wakakuwa wanapiga hizo counter, but it was a good game for Manchester United. You cannot deny them. A goal for Casemiro, an assist from nani, Maguire, na pia striker hao wamefunga, na that's what is good. Despite Brentford wamefunga bao yao moja later on in the nini, but wamekuwa na couple of chances zenye wame waste. Na for me I believe that Manchester United wamecheza mpira mzuri. The end of the day they have a big match coming versus Liverpool hapa at Old Trafford. Now I believe this will be a good momentum taking them to the game. Wako na 9 days, ni 9 days ama siku ngapi before that, wako na masiku kadhaa before that the second match yenye wanaenda kucheza versus Liverpool. Anyway, it was a good performance from Manchester United. Kama timu imecheza vizuri tunasema tu wamepata all 3 points. So tufanye aje?
Na feel vibaya. Juu ilikuwa Man U wachapwe leo.
Leila.
Hi.
Man United beats Brentford 2 goals to 1, eh?
Yeah.
Game imekuwaje?
Game imekuwa poa, lakini Man U walikuwa wapigwe. Wameponea.
Mbona unasema Mbona umesema ilikuwa wapige?
Brentford ilikuwa ikwe 2-1. Ilikuwa wapigwe. Hawa sio wanachezaje Monday, alafu wana win. Tunajua vizuri Man U ni timu ndogo.
Ukiangalia before the match, Liverpool na Man United walikuwa on level on points at 58, eh?
Yeah.
Right now Man United wako 3 points ahead.
Yeah.
Una feel aje kama fan wa Liverpool?
Na feel vibaya. Juu ilikuwa Man U wachapwe leo. Tukue juu ya Man U. Ai manze, hiyo inaniuma.
As a football fan, eh?
Aha.
Ni player mgani kuomba kwa hiyo game?
Player mwenye amenibamba hapo?
Yeah.
Casemiro. Eh, ndiye amenibamba.
Yeah.
Yeye ndiye amenibamba juu yeye ndiye at least ameonyesha kitu amecheza hapo. Lakini Man U ni timu ndogo.
Yeah.
Kitu naweza sema ni eti next game tuko na
Wewe niambie.
Tuko na Manchester United. Na sisi kama Liverpool tunakuja pale Old Trafford. Hatuna huruma bro. Tunakuja kuchinja, tunakuja kuua. Manchester United. Be warned. We as Liverpool, we are coming at Old Trafford. Na tunaenda kwa show dust.
Would you trade Gravenberch for Casemiro this season?
No, I won't. Gravenberch manze.
Uko sure?
Niko sure.
Gravenberch ako na bao ngapi hii season?
Siwezi kumbuka but najua mimi naweza chukua Gravenberch bado.
Over Casemiro this season?
Over Casemiro. Yeah.
Utaambiaje mafans wa Liverpool ama utaambiaje mafans wa Man United because washashinda na wakaenda 3 points ahead of Liverpool?
Mi as a Liverpool fan, naambia watu wa Liverpool, sisi kama Liverpool tunaenda Old Trafford. Na naambia watu wa Manchester United wakuwe warned. We as Liverpool tunaingia Old Trafford na tutoke jokes. Tunakuja kuwapiga. Tupiga pale Anfield. Tunakuja kulipiza. Itakuwa ni draw draw. Kama venye walichapwa na Arsenal na Arsenal ikawachapa. Tunawa
Amad, how did you miss? How did you miss? You have just robbed Kobbie Mainoo of assist of the season. Brother dribbled past so many players just to pass it to Amad for him to miss on the plate. This right here is diabolical from Amad, bro. I don't care what you say. Took a that hit the defender, went out. He should be scoring that. A man of Amad's quality should be putting that away. Comment down below your thoughts. Amad, you have to score. That should be 1-0 to Manchester United. I don't think they're going to get a better chance than that in this game. That is poor. But I know even I'm scoring that.
You don't need a prophet ama a witch ama mganga to tell you that Manchester United wamecheza leo mpira mzuri. You don't need them. According to Leondis Law section 136 ina state hivyo. Hauhitaji mganga kuambia Manchester wamecheza vizuri. Hata tukianza kubanta, nianze kupiga banta hapa niseme nini nini. Let me talk the truth. Wacha tu niongee ukweli. Ukiangalia the first goal, it was imetoka kwa set piece. Na mi I loved the way Maguire anakuanga so aggressive. Anakuanga so aggressive when it comes to those set pieces. Pia another person mi hubambika naye kwa hiyo aggressiveness yake ni Casemiro, the way he attacks those ball. Now, going forward, you have seen this has been one of the best aspect kwa Manchester United, playing those set pieces, corner nini, imekuwa one of the best aspect because most of the goals either Casemiro ama Maguire akifunga zinatokana kwa hiyo corner. So sitahitaji kuwa na banta, nikuwe na chuki niseme oh nini, but Casemiro amefunga, their striker, na hakuna kitu ingine ya maana kama striker wako kufunga bao, kupata bao na kufunga bao ati unajua. So after this win, the next big match wako nayo ni against Liverpool. I feel like imewapatia some momentum kwenda kwa hiyo game, na after the last defeat versus Leeds, I believe that Manchester United wangefanya tu kenye wangefanya leo ili waweze kushinda Brentford, because last time Brentford iliwachapa, eh? Last time Brentford iliwachapa. Wangefanya jitihada zote waweze kuchapa hii Brentford leo, na wamefanya, wameshinda. The best thing ni kupata those 3 points na kumove forward. But I'm looking at Brentford. Brentford did not have ndio walipossess ball but hawakujaribu kumove that ball in those dangerous position. Ndio walikuwa na couple of chances which I believe that Igor should have done better, angefunga bao hata moja, but wali waste chances pia zao mingi. Pia Manchester on the other hand, they relied mostly on those counters. Na mimi nilikuwa nafikiria Brentford ndio itakuwa timu ya macounter sana, but today I felt like Manchester United was the ndio imerely kwa counter sana, but hata kama wamerely kwa counter, at the end of the day tutaamka kesho tuone table wako na walipata 3 points, walipiga Brentford. Google itaandika okay, wamepiga Brentford. So mi siwezi kuwa na chuki, but it is okay.
How on earth are Manchester United 2-0 up? Listen up. Manchester United started off well, then Brentford started dominating. Igor Thiago could have had a hat-trick in this game here. Someone check his pockets. If the Man United faithful have paid him or if Brentford are paying him. Because right now he's playing for Manchester United. How are you not scoring that? Listen, if I was on that pitch, I will score 3 of them goals easily. Ain't no damn way. But yeah, 2-0 to Manchester United. Bruno Fernandes, what an assist to Sesko. Casemiro, when it comes to headers, you can't hate on him. He does his thing. 2-0 Manchester United in the second half. I think Brentford will come back because Igor Thiago will finally play for Brentford and take his chances. So I'm going this game to end 2-2 or 3-2 to Brentford. Hate watching Manchester United is getting incredibly hard because these guys keep delivering. Listen up, I know I've got a few things to say about them here and there.
Because they're not better than Chelsea. But hey, they came to the bridge and beat us, and then they beat Brentford, a good Brentford team. But listen up, Brentford fans, you got to blame one player, Igor Thiago, because if he put away those chances, you win this game. But yeah, listen up. United keep delivering, man. I can't keep... Listen, there ain't much for me to say. I can't hate on these man anymore, bro. What's the new club to hate on? It can't be Spurs because they get relegated. Who can it be, man? But let's not. It might be Liverpool. But yeah, Man United 2-1. Listen up. These guys are doing their thing silently still. They're cooking. Next season, let's see what happens. Let's see if it's a fluke season. But yeah, decent win, man. I can't keep hating, but Chelsea better and forever.
Let's forget about the wonderful results that Michael Carrick has produced since he became manager. One thing that I always look out for when a new manager comes to a club is the players. How well have the players improved under this new manager? That is one metric I used to judge a manager and used to judge a good manager. If you come into a club and players are depreciating, it shows that you are not good enough to manage that club. If you come into a club and players are used to be good start looking bad, it shows that you are doing a bad job as a manager, right? Especially when it is a large number of players under you are performing poorly. But when you come into a club and we are beginning to see 5, 6, 7 players in the squad performing better than we were performing before, that is a clear sign that you are doing a good job, right? Results are important, but the level of improvement I am seeing from the Manchester United players under Carrick is very, very impressive. We talk about Casemiro, right? Casemiro improved greatly under Carrick. We talk about Bruno Fernandes. Yes, we know that Bruno Fernandes was a world-class midfielder, top-notch midfielder, but we cannot deny that Bruno Fernandes has also improved under Michael Carrick. We talk about Benjamin Sesko. Sesko has greatly improved under Michael Carrick. We talk about this boy, Ayden Heaven. That boy, he has been a revelation, right? Under Michael Carrick, he has been very, very solid. Today, look at that defending. Look at that defending. Look at how he was able to win back that ball and stop that goal from Thiago, right? Ayden Heaven, improvement. You look at Maguire, improvement. You look at even Dalot, improvement. Kobbie Mainoo, improvement. So you can pick out 7, 8 players in this Manchester United team that has greatly improved under the watch of Michael Carrick. And that for me is a very, very good way to tell whether this manager is good enough to manage this club long term.
Manchester United have won this game 2-1, courtesy of Casemiro and Sesko. Jensen, yes sir, yes sir, yes sir. Why the hell would you leave us so late for that? Igor Thiago, you know what you've done today, brother. You know what you've done. You have violated from the whole entire game. How many chances do you want to win? And Bruno Fernandes is one closer from tying the assist record. But Casemiro leaving at the end of the season, he's on a farewell tour, bro. I don't know what's been going on with this guy. 9 goals this season. He's on an absolute tear. And then Sesko with the goal. Bruno Fernandes had the option to his right, option to his left, took his time, perfect pass, dropped the defender, Sesko scored. This, I don't know what is going on in this football club, but Bruno Fernandes, one more assist from tying it. Right now, he's level on goals with Ozil. I cannot have Bruno Fernandes tying that assist record to Henry. That's Ozil and Henry, bro. I can't have this, bro. If he actually does this, break this assist record, one of the worst to do it, bro. It's horrible. The amount of set pieces he's done. Come on, Ozil cooked, bro. Ozil had Giroud, man. It's not fair. But Bruno Fernandes has, what, 200 million worth of attackers in Sesko, Cunha, and flipping Mbeumo. But this was the goal by Sesko. Sat down the defender. Look at the defender. What are you doing, brother? And good goal by Sesko. Gyökeres, you need to start learning. Because now look at the assist record. 20 for KDB. 20 for Henry. Henry in 02-03. De Bruyne, 19-20. And now Bruno Fernandes this season. Ozil was so close as well to that assist record. I hoped he got it. They were complaining about a handball. Me, his hands are down, but you guys can't complain about handball there. Maguire also nearly scored early on. Bruno had an assist here. Maguire had a header just about saved off the line. And then Igor Thiago, bro. What are you doing today? You have let the whole institution and establishment down all day. And then Amad, you went off at halftime. Why are you this far offside? You were taking the entire piss the entire game. But Manchester United ended up winning this game 2-1. They are now back to third place. Third place secure, 3 points clear of Aston Villa and 3 points clear of their man, bro. They do well for themselves. Let's see what happens next game. Bruno Fernandes, you will not break the assist record against Liverpool.
Manchester United is already beating Brentford.
1-0. Amad missed the chance. Maguire's header got saved off the line. And now another set piece. Call these man Set Piece FC because that is all they score is straight set pieces. But Casemiro, we really still do 6-7? Brother, it's 2026. Are we still doing 6-7, bro? Enough's enough, bro. Stop with this celebration. But United fans, let me know, what does this mean to you? The brother is about to leave at the end of the season. And I know you lot don't want him to leave. You want Uncle Casemiro to run it back one more time in the Champions League. But that right there is 9 Premier League goals. We're not going to mention how many goals he got more, like Foden, Doku, like Cherki, Doku. All of them, man, has more goals than them in the Premier League. It is insane what type of thing run Casemiro's on. Bruno Fernandes, generally, he could have gotten another assist. He's 2 away from the assist record. He's genuinely going to break it. But Brentford, wake the hell up. Kayode, you had a big chance already. Lock in for me. Get me a result. I cannot have Manchester United winning another game. Let them drop down. They may get Champions League football, but let them drop down for the table. They can't finish third.
Sasa unaona unaweza fikia Arsenal?
So kila mtu anaenda namba yake.
Wewe namba yako ni gani?
Hapo tu juu. Namba moja.
Namba moja. Uko sure anakufikia?
Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi.
Nani anakupea competition this season?
Mwenye anipea combination? Nani?
Man City.
Man City.
Man City ndio wanakukimbiza.
Lakini hawezi kupata saa hizi.
Hawezi.
Yeah, this is how I enter. My tracks left, right and center. I get
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
We go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light,